Kwa majina naitwa Thompson Wycliffe Nathan Yohana, ni mwanachuo wa chuo cha St. Marcus Open School. Amina. Wiki mbili kama tatu zilizopita tulikuwa na maandalizi ya mahafali kwa ajili ya kuwaaga wanachuo ambao wanahitimu miezi 3 na miezi 6. Amina. Na siku ya jana ni siku ambayo tulikuwa na mahafali pale chuoni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mahafali yameanza vizuri na tumemaliza salama. Amen. Tukasema si vibaya tukiacha kuja kutoa shukrani mahali hapo, kwa sababu tunaamini bila maombi ya baba yetu sisi hatuwezi tukaendelea. Mungu akubariki sana baba. Amen. Pia nawashukuru sana sana kwa sababu na imani wengi huwa mnatuombea, si ndio? Hata sisi huwa tunaombea kwa kidogo ambacho tunacho. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki. Amen. Leo tumekuja wachache kwa sababu siku ya jana kulikuwa na mahafali, kwa ndio maana tuko wachache. Tukasema sisi wachache tuliopo hawa hawa tusikatae kuja mahali hapa, bora tufike ili tuweze kutoa shukrani zetu za dhati. Amen. Basi Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Sigfrid Siro Mwemezi. Ni mhitimu wa chuo cha St. Marcus. Tupo hapa kutoa shukrani zetu kwa mchungaji au askofu Mwemezi pamoja na mkurugenzi wetu wa chuo Laurian Katonda pamoja na wazazi wetu ambao wametusapoti katika masomo yetu pamoja na nyinyi waumini ambao mmetuombea katika masomo yetu. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Asinta Kambuga, ni mkuu wa chuo cha ufundi St. Marcus Open School. Niko hapa kutoa ushuhuda ambao unaendelea pale chuoni. Ndugu zangu, watu mnatakiwa muwe na utu. Unatakiwa utafute vitu kwa watu ili upate kitu au vitu. Sisi tumekuwa tukikutana na mambo mengi sana pale chuoni ambayo tumeyaongea mara kadhaa, lakini imetubidi tuje hapa kwa watu kutafuta vitu, na watu ni ninyi, na tumepata vitu ambao ni msaada wa maombi kutoka kwenu 2022, 2021 na 2022 tulionayo na wanafunzi tulionao ni tofauti. Tumefanikiwa kuwa na ibada ya Ijumaa, tumekuwa tukisali na kuomba. Tumefanikiwa kuwa na ibada ya kila siku inapofika saa 1 tunasali na kuomba. Tumefanikiwa kuwa na uwezo wa kukemea mapepo pale chuoni tukishirikiana na wanafunzi wangu na walimu wangu, na nawaombeni msichoke kutuombea. Sisi ni watoto wenu, sisi ni waumini wenu, sisi ni wananzengo wenu. Mbarikiwe sana Baba Mwemezi, umekuwa ukitusapoti kwa hali na mali. Mbarikiwe sana waumini, tunawapenda sana. Karibuni chuoni kwetu. Asante.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa majina naitwa Charles Nyerere, ni mratibu wa mafunzo katika chuo cha St. Marcus Open School. Pointi yetu kuja hapa kama uongozi ni kuja kutoa shukurani kwa Baba Askofu Mzee Mwemezi kwa jina maarufu Mtu wa Mungu. Mimi baada ya kusema hayo, napenda nitoe ushuhuda wangu binafsi. Ilikuwa ni tarehe 5 ya Jumapili kama 2 zilizopita, mwezi wa 3. Nilipata simu kutoka kwa mkurugenzi wangu Mr. Laurian Katonda, kwa maana ya kwamba kuambatana na wanachuo waje hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu mazingira nilionayo au niliyokuwa nayo kwa kipindi hicho, kwa sasa siko kule. Nilikuja kwa dhamira moja kwamba niwalete watoto kama kiongozi wao. Lakini nilipofika katika hekalu hili, nyumba hii ya Mungu, nilikaa katika upande wa magharibi kule. Baadaye nikasikia matangazo yanasema wageni wafike mbele, na mimi nikaona sasa, nikawa kusuasua kidogo.
Lakini kadri nilivyokuwa najaribu kuangalia wenzangu wanazungumza, nilipata neno, nikapata msukumo kutoka moyoni, tena spiritual nafikiri nilikuwa nao. Basi nikaja hapa, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nikasema machache, lakini nilikuwa nimedhamiria. Mimi kiufupi nilikuwa nimeishi katika mazingira au lani ya gongo. Nafikiri mliookoka mnafahamu gongo ni nini. Kwa hiyo nimeishi katika
Na elimu yako nakula ulabu.
vizuri sana, yaani biashara.
Eh?
Lakini kwa sababu nilifika mahala hapa, niliona ni sababu nizungumzie kimoyomoyo, lakini sikusema chochote, lakini nilisali na niliomba kwa kumaanisha. Nilikuja hapa nikasema machache. Baada ya kusema machache, Bwana Mungu akatenda. Mpaka sasa hivi, kuanzia siku ile na kanyaga madhabahu hii, yani nilihisi katika, yani nimetoka hapo ilikuwa saa 7, nikapata soda pale, baadaye tukapanda gari na kuambia niliendesha sana, kuna gari la ndani kwa ndani la binadamu. Sasa nilipoendesha kuanzia saa 7, yani ni mfululizo usiku kucha, Jumapili, Jumatatu napo nikaendelea mpaka mkurugenzi wangu akaniambia, una vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia Bwana Mungu ametenda. Semeni amina kubwa. Kwa hiyo mpaka saizi naamini si pombe ya aina yoyote ile naiona kama harufu chafu sana kwangu. Mungu ametenda. Hakika mtumishi wa Mungu nashukuru sana, na uendelee kutuombea, na wale ambao pia wanahisi kwamba kufika katika madhabahu hii na kutoa uwazi, kwa sababu ukishasema uwazi ndio Mungu anatenda pale. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama uko hapa kanisani, natakiwa useme haleluya ya kutosha. Kwa sababu gani? Ukienda kule hospitalini saa hizi ni Haleluya. Asanteni, asanteni. Na mimi nashukuru Mungu, ni mara ya kwanza nikuja hapa na waambia hivi, mnisamee kidogo. Kwa sababu gani? Mimi naongea Kiswahili cha corona. Haleluya. Na majina mawili, ngenda kulio Sedek, kwa Kiswahili Sadiki. Chuo cha ufundi St. Marcus Open School kimeshavuka mipaka, natoka Burundi, Bujumbura, Nyakabiga. Nilizaliwa Muyinga, kama mnajua Muyinga. Nilisoma shule za msingi Muyinga, shule za sekondari Ngozi, shule za university Bujumbura, Nyakabiga, University of Lake Tanganyika. Sasa na mimi nashukuru, mimi mwenu simjui, lakini najua kabisa mnapendeza sana, ni kanisa kubwa. Haleluya. Mimi ni mmoja wa uongozi wa St. Marcus Open School, ni makamu wa coordinator, nafundisha masomo ya ziada English Communication na mahesabu pia na Kifaransa. Nawapokea kama mnataka kusoma Kifaransa au kuongea Kifaransa, karibuni. Nataka nizungumze faida ya lugha. Mimi nilifika hapa mara ya kwanza, nilipata changamoto kununua chakula kwa Kiswahili sijui, kuomba mtu na nisaidie kitu kidogo sijui.
Sasa kununua chakula, nienda kule zile hotelini kubwa, kila siku nilikula chakula cha 15,000. Kwa sababu gani? Nikienda kwa zile hotelini ndogo ndogo kuomba wali sijui, kuomba nini sijui. Ndio maana nimewaambia hivi, kama wewe usiangalie mimi ni mzazi au ni mtoto ni nini, karibu usome lugha zitakusaidia kesho au kesho kutwa. Asanteni.